Mtazamaji wa Global TV, niko na Crush, yani yule anasemaga no fake zone. Ye no fake zone toka kipindi kile mpaka leo. Unaona kwanza alivyotupia kuanzia kiatu, kuanzia alivyo. Hujaacha.
Imelda, naomba uniache. Hawezi vitu ukaacha kama it's your habit. Yeah.
Mtu asema labda Jackie kwa sababu muda mrefu basi akija mambo yatakuwa amechange, kumbe bado.
Sasa inategemea na kuna vitu ambavyo vimechange, lakini sasa sijui unaongelea kitu gani kuchi.
Anajua labda mavazi akija atakuta hivi mambo yamebadilika, lakini kumbe ndio kwanza kumekucha.
Tunaachaga tabia mbaya tu, tabia nzuri waga we keep them, we keep those. Yes, kwa tabia zangu zile nzuri bado zote ninazo.
Tabia mbaya.
Tabia mbaya zile ndo most hutoniona nazo.
Kwani ngoja nikuulize, unavyozungumzia tabia mbaya, tabia mbaya gani?
Vitu vingi tu, you don't see me like partying hard or doing bad things or hang out with the bad people. Yeah, that's it.
Unajua Jackie, tangu sasa uko mjini watu wengi wanatafuta kona huku kona huku, na wengi wanajiuliza Jackie na maana amechange lifestyle, amebadilisha marafiki, hii ikoje?
Marafiki zangu, nadhani hichi kitu tumeshakiongea mimi na wewe. Marafiki zangu wale ambao walibakia bado wapo kama ambavyo wewe upo, na wale waliobakia bado wapo, na wale ambao walifanikiwa kuondoka ni waliondoka wenyewe, sio niliwapunguza. Walijiona they don't fit anymore into my life, kwa hiyo wakajitoa wenyewe. Yeah.
Wewe ulikuwa unatambulika kwamba no fake zone. Nataka nijue kwa sababu sasa hivi vitu vingi sana fake, watu wakivaa vitu fake, bado mwendelezo wako wa no fake zone?
Mimi kwa kweli, unajua zamani tulikuwa tunaongelea hiyo statement, nilikuwa pia na umri mdogo, lakini sasa hivi nimeshakuwa ni mkubwa na nisingependa kuzungumzia ambacho watu wanakivaa, na sipendi kuzungumzia huo msemo wa no fake zone, as long as mimi najua nilichokivaa na mtu anayejua kuangalia anajua if it's a fake zone or no fake zone, lakini nisingependa kuongelea hivyo vitu au to point out the things people are wearing, this is fake, this is original. As long as in my heart mimi mwenyewe najijua kama nilichokivaa ni OG and that's enough. Sina haja ya kwenda to post or to write down about it. No, I don't have to do that. Yeah.
Na kuna yale mipango kutoka kwenda kupari kama ulivyokuwa unasema, kutoka na marafiki kwenda hivi, ni moja ya tabia ambazo labda zamani ulikuwa unapenda kuwa na marafiki wengi wengi sana, kwenda huku na huku na huku, lakini kuna zile post ukiangalia unaona kabisa hakuna kitu kama hicho.
Yes. Sasa hiyo ndo kitu ambacho nilikuwa nimekwambia mara ya kwanza wakati tumeanza kuzungumza, kama kuna tabia ambazo unaniona sivifanyi, kuna vitu ambavyo unaona sivifanyi, si ndivyo? I don't post, si post au marafiki, haunioni, ukiniona kwenye kupati, this is here I'm partying. Nimealikwa kuja sehemu kama hivi, maisha mengine ya private yanabakia kuwa ya private. Umenielewa? Kama hapo utaniona kwa sababu nimealikwa, labda na mimi sikuja naweza nikawa na jambo langu, ukawaona hawa watu, kwa sababu ina maana mpaka ukaniona hapa, ina maana huyu ni pamoja ni mmoja wapo kati ya watu wangu. Kwa hiyo tegemea kwamba hauwezi ukaona ile lifestyle ya zamani. Umenielewa? Nitawapa watu kuona kile ninachojisikia mimi wakione, sio wao wanachotaka kukiona. Yes, kwa sababu kila kitu kimebadilika pia.
Jackie, unajua wengi waliwahi kukuona kukutambua zaidi kwenye kuwa kama video vixen, eh? Na ilikuwa ni ya Mangwea.
Nyingi nyingi ya Mangwea, ya Diamond, ya nani, nyingi nyingi zilikuwa za kina Feruzia.
Muonekano wako bado unakuruhusu kuwa video vixen? Au hujawahi kutafutwa na mastaa wakubwa wa muziki ufanye nao kama video vixen
Honestly, nimeshawahi kutafutwa recent, hata nikiwa nimerudi hapa, lakini I say siwezi kufanya video for now. I passed that stage already na siwezi kufanya video yoyote, yani siwezi kufanya video ya mziki, siwezi kuwa kwenye mziki. Sio kitu cha ongea nilifanya kwa umri huo. Sasa hivi nina umri mwingine ambao nafanya vitu ambavyo vinaendana na umri wangu wa sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kufanya video. No, thank you.
kwenye mambo ya uigizaji?
Uigizaji nimeshakuwa approached na watu na maproducer kama watatu wanne hivi. Kwa hiyo labda bado I'm considering. Nita consider hicho kitu lakini sina uhakika bado. Yes.
Basi mimi naomba nikushukuru.
Thank you very much, Imelda. I love you.
Thank you. I love you too.
Mwah.
Mwah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.